Nisisitize tu kwa nafasi yangu ya utendaji mkuu wa chama, ikiwa kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote kwa maana ya mwanachama wa Chadema anatuhuma dhidi ya yoyote, aziwasilishe ili zishughulikiwe kwa mujibu wa katiba, itifaki na maadili ya chama, na si kutoa tuhuma za ujumla ujumla bila kusema kwamba hapa kuna huyu anatuhumiwa na huyu na hili na hili. Na katika hatua yoyote ile ya uendeshaji wa Chadema, tukipata tuhuma ambazo tunaona kwamba zina ushahidi wa kushughulikia, zitapelekwa kwenye vikao vya kikatiba vya chama ambavyo kwa ngazi ya taifa tuhuma yoyote inahusu mtu yoyote kwenye ngazi ya taifa inapelekwa kwenye kamati kuu ya chama, na kamati kuu ya chama inaweza kuamua ama kushughulika na hiyo tuhuma yenyewe kama kamati kuu, au kamati kuu ya chama kuikabidhi kwa kamati ya maadili ya taifa ya chama, na kamati ya maadili ikashughulikia. Kwa kama kuna jambo lolote, katibu mkuu liletewe rasmi ambalo halijawahi kushughulikiwa, kama halijawahi kushughulikiwa liletwe liweze kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na itifaki ya chama. Kuhusiana na swala la mchakato wa kutangaza nia, chama hakizuii uhuru wa viongozi binafsi. Kwa hiyo masuala ya kutangaza nia hadharani ni masuala ya mtu mmoja mmoja, kiongozi mmoja mmoja binafsi. Mchakato wa uchukuaji fomu unapofanyika na urudishaji fomu, katibu mkuu akishapokea majina, watu wamerudisha fomu, watu wameteuliwa na vikao vya chama kama wagombea, ndipo sasa chama kinatangaza orodha ya watu waliogombea. Kwenye hatua ya utiaji nia, mkiusoma huo mwongozo vizuri wa utiaji nia, kamati kuu ni ukishapeleka, katibu mkuu akishapeleka kwa kamati kuu ya chama, kamati kuu ya chama kama ikiamua kuweka utaratibu wa kutangaza, kamati kuu ndio inafanya hivyo. Kwa swala la utia nia, nasisitiza tu hapa, swala la kutia nia ni swala la mtu au mwanachama au kiongozi binafsi kuandika barua ya kusudio la kutia nia, na kama akiweka utaratibu wa kutangaza, basi kama akiamua kuwa na utaratibu binafsi wa kutangaza, basi ni utaratibu binafsi wa kutangaza. Lakini utaratibu wa kitaasisi unafanyika katika hatua ama kwa ngazi ya taifa, kamati kuu ikiweka utaratibu, au katika hatua ya uchukuaji na urudishaji fomu, watu wakisharudisha fomu na uteuzi ukafanyika, hatua nyingine hizo zitaendelea.